Jambo la pili, kuvuviwa nguvu kupitia Roho wa Kristo. Kuvuviwa nguvu kupitia Roho wa Kristo. Utavuviwa nguvu kama vile Mariamu alivyovuviwa, wewe pia utavuviwa. Nasema utavuviwa. Unajua wakati mwingine ukimwambia mtu utavuviwa nguvu anaitikia amina ajinyonge. Watu wengi hamna nguvu za kiroho. Unahitaji uvuviwe. Unahitaji unene kwa lugha. Unahitaji aina nyingine ya miujiza ambayo hujawahi kuipata. Angalia kwenye kitabu cha Luka sura ile ya kwanza, mstari kuanzia wa 26 au tuanzie mstari wa 27. 26 ni mzuri zaidi. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda kwa mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira alikuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Na akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema ya Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele. Sema amina. Na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Shika hapo, shikilia hapo. Wakina dada na vijana mnisikilize. Uchumba hauruhusu kufanya ngono. Mtazame mtu usoni hapo, mwambie hivyo, uchumba hauruhusu mtu kufanya ngono. Tazame usoni. Mariamu anatueleza pamoja na kwamba aliposwa, alilipiwa na mahari, lakini hawajagongana mpaka waunganishwe. Lakini leo vichumba vya sasa eti vinakaa pamoja miaka 5, vimezaa vitoto 10, eti sisi wachumba. Nyie wachumba, wachumba wa wapi? Wachumba wa Biblia gani? Wachumba watafunani. Message, mme wangu, mke wangu, wewe. Yesu anarudi, unakwenda kwenye shimo huko chini. Mariamu anatuambia ya kwamba sijui mume, yaani nimeposwa na Yusufu, na Yusufu ni kijana smart katika Mungu. Na nyinyi vijana ndio mnashawishi hawa mabinti. Hawa mabinti wana pressure ya kuolewa. Kwa hiyo ukimwambia nitajuaje kama aliomo yamo, anaamua kufungua makaratasi ili uone aliomo yamo. Ndio shida. Nyinyi vijana na mlaaniwe mnagonga mapema. Yatazame. Yanajifanganyua fanganyua hapa. Matokeo yake mnaharibu mpango wa Mungu. Watu wanakwenda kufungishwa ndoa, tumbo la dada lishakuwa kubwa. Alafu ile kijana kwa sababu alipati mimba, lije linamtafutia aina fulani ya shela lilojazwa maboksi, limejazwa kila mahali, aonekane kanenepa. Kanenepa huyu. Ananepa tumbo tu. Kwani kitambi hichi? Mnatuangusha sana. Mnazuia nguvu ya Mungu kanisani. Mnazuia utendaji wa uvuvio kama huu. Mariamu asingefuatwa, asingefaa kumzaa Yesu kama tayari angeshafanya ngono. Hawa watu wanawaambieni kwamba msichana hawezi kufika miaka 20 bado bikira. Wapagani achana nao. Wapagani achana nao. Eti kwenye mitandao, eti mtu ana miaka 24 sasa sijamjua mwanamume au miaka 25. Wewe hujamjua mwanamume wewe?
Wanatudanganya. Anaweza kuwa na miaka 40 na hajamjua mwanamume. Kwa sababu amejitunza. Pigie mwanamke aliyosema amina. Hizi papara papara zenu mnaziwaiwai hizi. Ndio maana mnaharibu uzuri wenu, mnaharibu vizazi vyenu. Leo unajikuta msichana mzuri ukajipeleka kwa mtu kirahisi, tayari kashaharibu maisha yako. Wengine hapa unaowaonaona hawa kina dada waliozalishwa mapema, wangekuwa wake wa mapasta. Na hii mapasta yenyewe kama sisi tunachungulia kwanza, ndio nasema hapa nione sione. Muulize mtu walipoana, muulize babako, baba ulipoana mama ilikuwaje? Anakuambia hiyo ni siku ilikuwa nzito. Kwanza kawaida mnakuwa kama wagonjwa. Nakumbuka mimi mke wangu aliambiwa, wewe unaolewa na mchungaji, utafanyaje? Moyo pa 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 pa. Tafikiri mbwa ana kiu ya maji. Lakini mijitu inajuana juana hii. Unashangaa kwenye harusi, kaekewa chakula sahani ya kwanza akamaliza. Anawekewa sahani ya pili, leta hiyo soda hiyo. Hiyo naipenda hata hii bwana harusi huyo. Leta na yale maji ya kunywa. Jasho linamtoka. Wewe una hofu. Sisi wengine tunapataga picha kwamba majitu yafungisha ndoa haya hayako sawa. Unaliona kabisa jinsi ile chakula chenyewe hakipiti. Yaani unahisi sasa huyu mdada nitakapoachwa naye nitaanza kumwambia nini? Vua shela. Kuna watu wanakaa mpaka siku 5. Wanapiga magoti tu wanaomba. Pasa Gaudence, pasua ukweli. Vijana wetu wapone.
Amina.
Mpone. Msilete mambo ya kiuni. Na tutakujua siku ya harusi yako. Kama ulikuwa mwaminifu tutakuona unapokula ubwabwa. Manyama unapokata mifupa kaka. Hapo bibi harusi sasa hajatuwekea tikiti. Mariamu anasema mimi sijui mume. Kwa sababu ya uaminifu. Mwambie Mungu akupe neema. Hata kama ni mdada umepita kwenye njia nyingi kabla ya kuokoka, no problem. Mungu atakutakasa nayo yote, hakuna shida. Lakini unapopata mchumba usimpe mwili wako. Hata kama ni kijana, umewahi kuwa na watoto, wengine wamefiwa na wake zao, waume zao, no problem. Tunza hiyo heshima ya huyo mke utakayemuoa. Niwaambie siri moja kabla sijasonga mbele. Ukianza na mwenzako ngono kabla hamjaoana, kinachotokea ni kwamba mkija kwenye ndoa inakuja roho ya kutokuaminiana. Kwa hiyo mwanamume akimwona mdada yuko karibu na mwanamume mwingine anahisi yale aliyofanya yeye. Na mwanamke akimwona yule kaka yupo na mdada mwingine anahisi yale aliyofanya naye. Kwa hiyo mnaanza kuishi katika spirit ya kutokuaminiana. Lakini kama ulimheshimu mwenzio naye akakuheshimu, unakuwa huna shaka. Unajua huyu mtu anajiheshimu sana. Kuna wakati unakuta mwanamume anakushawishi unakataa. Kuna wakati unakuta mwanamke anakushawishi unakataa. Heshima yako itabaki mpaka mbele za Mungu. Kwa hiyo akasema mimi sijui mume. Tuendelee kusoma mstari wa 32 34. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama uvuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Sema amen. Ni maombi yangu ya kwamba Bwana atakujilia. Nasema Roho Mtakatifu atakujilia kama uvuli. Bwana afunike mwili wako kama hekalu dhidi ya magonjwa. Bwana afunike mwili wako kama hekalu dhidi ya mashambulizi. Mwili wako ufunikwe, usiguswe na kitu chochote kibaya, kwa sababu Roho wa Bwana anakujilia juu yako, anakaa ndani yako. Anasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Tatu na mwisho, kabla hatujaomba, kufanana Kwa Kristo na Melkizedeki. Kufanana kwa Kristo na Melkizedeki. Kwa nini hatuna tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu? Kwa nini? Sio kwamba wakati Yesu anazaliwa wasomi walikuwa hamna, hapana. Mmoja wapo wasomi Herode alikuwepo. Mmoja wapo wasomi Pilato alikuwepo. Na wazee wengine wengi wa Torati walikuwepo. Lakini kweli Yusufu angeshindwa kukumbuka tarehe ya kuzaliwa mtoto wake wa kipekee, ambaye yeye anamuoa mke anayezaa mtoto wa kwanza ambaye yeye hakuhusika? Kweli Mariamu mwenye tabia, Biblia inasema, lakini Mariamu akaliweka moyoni mwake neno lile. Kweli Mariamu mwenye tabia ya kutunza mambo ya msingi moyoni mwake yaliyokuwa yanatamkwa na Yesu baada ya kuzaliwa kwake, angeshindwa kukumbuka mwanaye kazaliwa lini? Na mpaka Yesu anasulubiwa, mpaka Yesu anakufa, yani miaka 33 na miezi 6 ya Yesu kuwepo kwake duniani, Mariamu alikuwa bado yuko duniani. Kwa hiyo kama Mariamu alimzaa Yesu akiwa na miaka 20, wakati huo Mariamu alikuwa na miaka 53. Kama alimzaa na miaka zaidi ya 20, Mariamu alikuwa mtu mzima na watoto wengine aliwazaa. Atasahauje tarehe ya kuzaliwa kwa naye? Atasahau kwa namna gani? Tarehe haikusahaulika kwa sababu Yesu anafananishwa na mfalme wa wafalme, mfalme aliyezaliwa bila ya baba, mfalme asiye na mwanzo wala mwisho wa siku zake. Sasa kama utakuwa na tarehe yake, si mwanzo wake ndio huo? Ndio maana tarehe imepotezwa. Kanisa muelewe hilo. Watu wanafikiri kwamba tarehe imepotea tu kwa sababu ya watu kutokuwa makini. Tarehe imepotezwa kwa sababu ya kutunza unabii. Sema amina. Sema amina. Waebrania sura ile ya 7. Waebrania sura ya 7. Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, alikutana na Ibrahim alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki. Ambaye Ibrahim alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Mwambie jirani yako, sehemu ya 10 inatolewa ya vitu vyote. Sio kwa sababu eti unafanya kazi kwa hiyo unatoa sehemu ya 10 ya mshahara, vielele unavipatapata kwa njia zingine za overtime na nini na nini, unasema hizi hazihusu. Vitu vyote. Vitu vyote. Unafanya kazi, unafanya biashara, na sehemu ya 10 inatolewa ya vitu vyote. Tafsiri yake, sikiliza. Kwanza ni mfalme wa nini? Wa haki. Tena ni mfalme wa Salemu. Maana yake ni mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake. Huyo Melkizedeki ambaye aliishi siku za Ibrahimu, baba yake hakujulikana, mama yake hakujulikana, hana mwanzo wa siku zake, hana mwisho wa siku zake, hatujui alikufa au alitwaliwa au alifanya nini. Huyo Melkizedeki ambaye aliibuka tu katika spiriti ya Melkizedeki, ndio spirit alibeba Yesu.
Amen.
Kwa hiyo pale mwisho anasema, sikiliza hapo mwishoni, anasema huyo adumu kuhani. Hapana, nimeenda mbali. Wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na nani? Na mwana wa Mungu, yani Yesu. Huyo adumu kuhani milele. Sasa kama Yesu anafananishwa kwenye spiriti ya Melkizedeki ambaye anatajwa hana baba, hana mama, hana mwanzo wa siku zake, hana mwisho wa uhai wake. Sasa unapataje tarehe yake? Kwa sababu ukipata tarehe yake ndio mwanzo wa siku yake, ndio mwanzo wa siku yake. Na hata zile Pasaka tunazoadhimisha huwa zinabadilika na zenyewe, hazibaki kwenye tarehe moja kwamba hii ndio alifufuka Yesu, alifufuka Yesu.
Pasaka hii inakuja mwezi wa 4, Pasaka hii mwezi wa 3, Pasaka hii tarehe 30, Pasaka hii tarehe 23. Hivyo kwa sababu ndio roho ya unabii, kwamba roho ya unabii ya Eliya ikamleta Yohana Mbatizaji. Roho ya unabii ya Melkizedeki imemleta Yesu.
Amen.
Kwa hiyo kuto kujulikana kwa tarehe yake ni takwa la kibiblia.
Amen.
Kwa hiyo ni sisi kujipangia tu tuadhimishe lini. Anaitwa mfalme wa haki. Leo kama utazungumza mtu mwenye haki duniani, mpaka sasa Yesu ndo anabaki kwa mtu mwenye haki.
Amen.
Kwa sababu Pilato alithibitisha hana hatia. Herode alithibitisha hana hatia. Na Yesu mwenyewe alisema kosa langu ni nini? Pilato sehemu nyingine akasema kama ingekuwa sio sheria ile ya kumtoa mtu mmoja asulubiwe, huyu mtu asingetakiwa kusulubiwa. Lakini hata hivyo akajikaza, akaja akasema kuna sheria kwenu inapokaribia sikukuu kama hii, atolewe mtu mmoja huru na mwingine anauawa. Sasa hapa tuna wawili, tuna Yesu aitwaye Kristo na tuna Baraba. Tumtoe yupi? Wakasema Baraba. Wakasema nani asulubiwe? Wakasema Kristo. Ndivyo ambavyo alisulubiwa, hakuwa na hatia. Yeye ndo mfalme wa haki. Yeye ndio ambaye hana baba, wote tunajua.
Amen.
Kwa hiyo imefichwa siku yake machoni petu kwa makusudi.
Amen.
Sasa tuchague tu tuseme kwa sababu alizaliwa, si tunaadhimisha. Lakini hatutaijua siku yake mpaka tufike mbinguni. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo narudi pale juu kwenye somo langu. Asiyeadhimisha na anayeadhimisha hakuna mwenye kosa. Cha msingi Kristo amezaliwa.
Amen.
Na kusudi la kuzaliwa kwake ni hili. Mathayo sura ya kwanza. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Maria mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana. Neno hili kukaribiana, watu wanasema mbona limejificha ficha? Ndio inaeleweka kwa watu ambao tunajua Kiswahili. Kabla hawajalala pamoja, Mathayo 1:18. Kabla hawajafanya michezo ile inaitwa ya ndoa, ambayo wengi wameifanya na hawajaolewa. Dunia mbaya hii, dunia hatari. Baba Maunda akacheka. Bwana alibarikiwe. Kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alikuwa mtu wa haki asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Nisikilize hapa, naomba nifafanue. Kuna watu wanasema, unajua mchumba wako pengine kakosea kidogo, kampa binti mimba, wewe endelea kuchumba wenu, au pengine binti kapata mimba ende. Yusufu asingefanya hivyo, huo ujinga. Yusufu alipogundua Mariamu ana mimba, Yusufu akawaambia wazazi wake, wakaenda kwa wazazi wa Mariamu. Yusufu akaamua kumwacha. Ndio malaika akamtokea. Usijifanye gangwe. Mimi mkewe namuoa hivyo hivyo, hata kama mimba sio yangu namuoa hivyo hivyo, muoa hivyo hivyo. Unaambiwa kabisa huyu kijana kashampiga mimba binti mwingine wa kanisani. Mimi naolewa naye hivyo hivyo. Sio hapa. Sisi hapa kina Yusufu.
Amen.
Ukilikoroga utalinywa.
Amen.
Eti sikanipenda mimi. Yule sikaamua kumwacha. Kashampiga mimba. Anakufaa huyo? Hakufai.
Amen.
Lakini wanawake wa siku hizi kwa sababu ya shauku za kupindukia za kutaka kuolewa, wanakubali kubali kila kitu, afu baadaye wanakuja pata shida nyingi mno. Hawa wanaume mnawaona, msiamini 100%, muombeni Mungu.
Amen.
Wanakataga mpaka watoto. Anakuambia kwani nilikuwa peke yangu. Unaacha kujitetea una, utalia, utakonda. Wanakuachia mzigo na wengine wanajiita watumishi wa Mungu, wengine wanajiita manabii, wezi tu. Hawajali maisha ya watu. Yusufu alipogundua Kwamba Mariamu ana mimba na mimba hii sikuhusika, akaamua kuachilia mzigo. Umesikia hiyo brother? Ninagundua kwamba huyo mchumba amethibitika hata kama hajampa mimba, lakini kafanya ngono na mtu mwingine. Yaani pale pale barua moja ya kifupi, talaka usirudi, hamna rejea hiyo. Eti yanatengenezeka, yanatengenezeka. Hiyo njia ni ya mtu mmoja, unataka mpite watu watatu au watano, utalia. Alipogundua tu aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri haya, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Utaokolewa.
Amen.
Nasema utaokolewa.
Amen.
Tusome Luka kabla hatujaomba. Kitabu cha Luka sura ya 19. Alafu tunasimama tunaomba na kurudi majumbani. Luka 19 mstari ule kuanzia wa 8. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Yesu akawaambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Hilo ndio kusudi la kuja kwa Yesu. Tuokolewe, tusamehewe, tukombolewe, tupone. Uko mahali pale umenisikia. Leo tunaadhimisha kuzaliwa kwa Yesu. Je, umeokolewa? Je, umeshampokea Yesu? Kama hujampokea Yesu, leo ni siku yako. Kama hujaokoka leo uokoke. Kama hujawahi kutubu leo utubu. Na baada ya toba umwambie Yesu akuponye. Umwambie Yesu akufungue pale uliposimama juu. Kwa sababu hajawahi kumwamini. Na leo amesikia kwamba ujio wa Yesu ni kwa ajili ya kuokoa wenye dhambi, kuponya wenye magonjwa, kukomboa waliyefungwa na Ibilisi. Kama unanisikia ukiwa umefunga macho yako na unataka kuokoka, nikiwa nimefungua macho kuthibitisha kama kuna mtu anataka kuokoka, unataka kumpokea Yesu, nyoosha mkono wako. Mungu akubariki. Unasema nataka nimpokee Yesu, nyoosha mkono. Nyoosha mkono. Yesu atakuokoa sasa hivi. Yesu atakusamehe. Hata kama sikuoni na unafuatilia hii mvua za baraka na ufuatishe haya maneno ya sala ya toba ya kumpokea Yesu. Na hata kama umerudi nyuma na hujanyosha mkono, fuatisha hii sala. Yesu atakuokoa leo kwenye siku yake. Sema, ee Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Kusudi la ujio wako ni kuokoa, kuponya na kukomboa. Ninatubu dhambi zangu, ninatubu uovu wangu. Naomba unisamehe, naomba unisamehe. Yesu wa Nazareti, damu iliyomwaga msalabani initakase, inioshe, inisafishe, niwe safi mwili, nafsi na roho. Nizaliwe upya, nizaliwe mara ya pili. E Bwana, asante kwa sababu dhambi zangu umezisamehe, na leo nakiri nimezaliwa mara ya pili, nimeokoka, ninaahidi kukutumikia na kusimama katika imani kwa jina la Yesu, amen. Sasa nitawaombea. Yesu, nakushukuru kwa kazi ya msalaba. Yesu, nakushukuru kwa huduma ya siku ya leo. Neno lako linasema katika Injili ya Yohana Yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Wale walioko hapa na wale wanaosikia kupitia Mvua za Baraka wametubu, wameungama, wamekiri dhambi zao, uwasamehe, uwaoshe, uwatakase. Na umesema umetupa mamlaka, tutakayemwondolea dhambi ataondolewa, na tutakayemfungia dhambi atafungiwa. Kila dhambi iliyotubiwa Bwana ukaiondoe. Kila moyo ulioungama Bwana ukauokoe. Kila nafsi iliyotubu Bwana ukaiokoe, na ukawazae mara ya pili, ukawape Roho wako Mtakatifu, wavuvie vipawa vya Roho, wavuvie nguvu za Roho, wakutumikie na wakuishie wewe. Kila nira kwenye maisha yao ivunjike, maana imekuwa tangu sasa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Wasaidie vijana hawa, wasaidie waliotubu, wakawe viumbe wapya, wakawe viumbe wapya, wakawe viumbe wapya kwa utukufu wa jina lako. Asante Yesu kwa sababu umenisikia. Kwa jina la Yesu kanisa tuseme amina na makofi.